Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Nachukua nafasi hii kuweza kukukaribisha sana katika kipindi chetu kizuri. Majina yangu naitwa Pastor Elisha Giligili na karibu katika kipindi hiki kizuri cha dakika 15 za neno la hekima. Ni kipindi ambacho kinakuwa kinakuijia kupitia hapa katika mitandao yetu, YouTube channel, Facebook, Instagram, TikTok, mahali popote ambapo unaweza ukatufuatilia. Hili ni kanisa letu online. Tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na kusikiliza kile ambacho Mungu anataka tujifunze. Hii ni episode yetu ya pili. Katika episode ya kwanza tumepata kujifunza vitu vya msingi ambapo Mungu akimwambia Ibrahimu kuondoka katika nchi yake, kuondoka Harani, awaache wazazi wake na aende mpaka kwenye nchi ambayo atamwonyesha. Basi siku ya leo tunaendelea na episode yetu ya pili katika somo hilo kulingana na jinsi ambavyo Mungu mwenyewe ametamani tuweze kujifunza. Kwa hiyo kama hukuweza kupata nafasi ya kutazama kwenye ile sehemu yetu ya kwanza ya episode yetu ya kwanza ya neno la hekima, leo tunaendelea na hii sehemu ya pili. Mwambie rafiki, mwambie jirani, mwambie mtu unayempenda, mtumie linki kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia TikTok. Mwambie ni wakati wa kuweza kusikiliza dakika 15 za neno la hekima za Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisha Giligili, rafiki yako. Ninakukaribisha. Na bila kupoteza muda tunakwenda kutazama ujumbe wetu. Na kama jinsi ambavyo neno la Mungu linasema kwamba neno la Mungu ni taa. Neno la Mungu ni taa. Mfalme Daudi anasema kwenye kitabu cha Methali, kwenye kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu ni taa. Kama jinsi taa za barabarani zinavyotumika kuongoza magari ili yasiweze kugongana, basi na neno la Mungu pia na sisi ni taa kwetu. Wewe ambaye unaamini kwamba neno la Mungu ni taa, basi karibu sana kwenye kipindi hiki ili upate kujifunza. Kabla ya yote tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, wewe uketie mahali pa juu palipotukuka, tunakuja mbele zako Jehova, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu mzuri na saa hii na kipindi hiki ambacho umetupa. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunakusihi mtume Roho wako Mtakatifu akaseme na sisi tunapoenda kujifunza neno hili. Baba, tusizitumie akili zetu wenyewe, bali neno lako likawe ni taa kwenye maisha yetu. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki mahali popote alipo, Baba, kupitia neno hili ukamurikie katika njia zake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba na kushukuru. Amen. Naam, neno la Mungu ni taa. Haya ni maneno ambayo aliyatamka Mfalme Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105. Na sisi tunaamini kwamba neno la Mungu ni taa kwenye maisha yetu. Basi karibu tuendelee na somo hili ambalo limekuwa ni baraka, imezidi kupokea ushuhuda mwingi kutoka kwa watu wengi, jinsi ambavyo somo hili limeonekana kuwabariki. Na namba zetu za mawasiliano kwa ajili ya maombi, maombezi, ushauri, chochote kile, unaweza kuwasiliana nasi kwa 0763 0763 24 61 56. Hiyo ni namba kwa ajili ya WhatsApp popote ambapo ulipo, lakini kwa namba ya kawaida ni 0764 600 600, 0764 600 600. Hapo unaweza kutupigia simu, unaweza kuandika ujumbe na utafika. Karibu tujifunze neno hili. Katika hatua ya kwanza tuliona kupitia kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 5, tuliona maagizo ambayo Mungu alikuwa anampa Ibrahimu, wakati huo akiitwa Abrahamu. Alimtaka atoke kwenye nchi yake kama jinsi neno linavyosema. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Basi Abrahamu akaenda pamoja kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Huu ndio ulikuwa ujumbe wetu katika episode ya kwanza, katika sehemu ya kwanza. Na kama hujapata nafasi, unaweza kwenda kuitazama na kusikiliza. Leo tunataka kuendelea kutokea hapo, na tutasoma kutoka kwenye mstari wa 6. Tutasoma kutoka kwenye mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Tutasoma kutoka kwenye mstari wa 6 hadi mstari wa 9 tuweze kujifunza kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tujifunze. Kwenye mstari wa 6 neno la Mungu linasema, Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni mwa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Kwa hiyo tunatazama kwenye ujumbe huu ambao tumetoka kuutazama katika hii sehemu yetu ya pili ya somo hili. Mungu anamtaka Abrahamu aondoke kwenye nchi ambayo ameizoea, kwenye nchi ambayo amekulia. Na Abrahamu akatii na akachukua hatua ya kuondoka kwa imani. Kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa tujifunze kadiri tunavyoendelea na somo hili. Abrahamu angeliweza kubaki kwenye nchi yake na kwenye familia yake na kwa ndugu zake, lakini kwa sababu alisikia sauti ya Mungu, tayari alichukua hatua ya kutii, na kuchukua hatua ya kuondoka kwa imani. Ndiyo maana tunaona kwenye mstari wa 7 neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana aliyemtokea. Tunachojifunza kwenye somo hili na kwa habari hii ya Abrahamu ni kwamba Mungu anapokusemesha jambo fulani na wewe ukasikia ile sauti na ukatii, halafu ukachukua hatua kwa imani, ndipo Mungu atakutokea. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kufanya na wewe, lakini mazingira uliopo, watu waliokuzunguka, kazi ulionayo, bado kuna vitu Mungu anashindwa kuachilia vile ambavyo amekuandalia. Tunaona Mungu anamtokea Abrahamu katika nchi nyingine, lakini alimwahidi. Tukitazama katika kitabu kile cha Waebrania, tukifungua katika kitabu cha Waebrania kwenye ile sura ya 11, Waebrania sura ya 11, tunaona neno la Mungu hapa linasema kitu kikubwa. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 8. Waebrania sura ya 11 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako, lakini alitoka kwa imani. Kuna mahali ambapo Mungu anataka uende, lakini kuna hofu imekuzuia. Kuna hofu inakwambia ukitoka mahali ulipo itakuwaje?
Ukiondoka mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu itakuwaje? Kwa sababu mahali unapoenda Mungu bado hajakuonyesha itakuwaje. Mahali unapokwenda bado hapajajulikana, na Mungu hajasema kwamba patakuwa na mahitaji yote ya msingi unayohitaji. Lakini maandiko yanasema kwa imani, kwa imani Ibrahimu akatoka. Kwa imani. Huu mstari wa 8 unasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urisi. Akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana tunatakiwa kujifunza hapa, ya kwamba kwa jambo lolote ambalo Mungu amekusemesha unahitaji imani na kutii. Unahitaji imani na kutii. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna wazo la biashara Mungu amekupa, unasikia sauti inasema ndani yako, lakini unajiuliza ya kwamba itakuwaje, mtaji utatoka wapi? Kuna kitu Mungu anakusemesha. Yamkini uko mahali pa kazi, lakini umechoka kukaa kwenye eneo hilo, unahitaji kutoka, unahitaji kubadilisha mazingira. Unawaza nitakwenda wapi? Kuna nani ambaye ninajuana naye kwenye eneo hilo? Una nani ambaye unafahamiana naye? Nataka nikwambie mpendwa ambaye unatutazama, Mungu anachohitaji ni imani yako. Mungu anachohitaji ni kumwamini kwamba yeye anaweza kufanya jambo lolote. Yeye anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Uko kwenye sehemu ambayo sasa unataka kufanya mabadiliko, unataka kutoka sehemu uliopo, unataka uende sehemu nyingine. Hiyo sauti inayosema na wewe iamini, mtegemee Mungu kwenye mazingira unayoenda. Ibrahimu aliondoka kwa imani na Mungu akamtokea. Maandiko yanasema kwenye mstari tuliosoma hapa, huu mstari wa 7, mstari wa 6 kwenye hii Mwanzo 12 ambapo tumeona somo letu linapotoka. Mstari wa 6 unasema Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, nitawapa uzao wako nchi hii, uzao wako nitawapa nchi hii, uzao wako nitawapa nchi hii. Mungu anataka kufanya vitu vikubwa kwa ajili yako. Kwa hiyo chukua hatua unapoenda katika sehemu mpya. Mungu ana makusudi na wewe. Lichukue neno hili kwa imani na yeye atakutokea. Mwaka 2024, muamini Mungu atakutokea. Na kusii katika jina la Yesu. Chukua imani, hiyo kampuni unayotaka kuanzisha, hiyo biashara unayotaka kuanzisha, hiyo hatua, hiyo ajira unayotaka kuiendea, hiyo nafasi unayowaza iendee. Mungu atajidhihirisha. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kwa mwaka huu 2024. Chukua hatua ya kutoka hilo eneo, Mungu atakutokea. Kwa lolote ambalo umebarikiwa, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya 0764 600 600, 0764 600 600 kwa mawasiliano ya kawaida, lakini kwa njia ya WhatsApp ni 0763 24 61 56, 0763 24 61 56. Naitwa Pastor Elisha Giligili, mwenyeji wako na rafiki yako. Karibu sana katika kanisa letu online, na pia kama unatamani kuunganishwa kwenye group letu ambalo tunakuwa tunajifunza neno la Mungu kwa njia ya WhatsApp, Instagram, Telegram, unaweza kututumia namba yako ya WhatsApp katika namba hizo nilizozitaja. Mungu wa mbinguni akubariki unapochukua hatua ya kwenda katika eneo ambalo Mungu amekusemesha. Barikiwa sana. Asante.